Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Ubaya ubwela.
Unyama ni mwingi.
Bwana, umeiona Simba?
Bwana, nimeiona Simba ya nguvu moja, Simba ya ubaya ubwela, Simba ya unyama ni mwingi. Nimeiona na nimeridhishwa na kiwango cha wachezaji ambao wamewasajili. Binafsi kuna wachezaji ambao nawaona wakienda kufanya makubwa sana wakiwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda yakawa ni machaguo sahihi ambayo Simba wameyafanya kwa msimu huu. Yeah.
Kwa namna ambavyo Simba wameanza kwenye kipindi cha kwanza wameonekana kustruggle kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwenye kipindi cha pili wamekuja tofauti zaidi. Mwalimu aligundua nini na akaamua kufanya sabu ambazo kidogo zilionekana kuleta unafuu kwenye kikosi cha Simba?
Kwangu mimi sidhani kama walifeli, lakini naamini ulikuwa ni mpango kazi wa mwalimu, kwa sababu ukimwangalia kocha ni mmoja kati ya makocha ambao wana mbinu tofauti tofauti ndani ya uwanja. Amedhihirisha hilo mara kadhaa kwa mechi ya leo, namna ambavyo nimemtazama. Unaona ni mchezaji ni mmoja kati ya makocha pia ambao wana jicho la kuona mchezaji gani ambaye anapaswa kutoka kwa wakati gani. Alijua APR watakuja kwa kujilinda, hakutaka kutumia nguvu kubwa sana kwenye kipindi cha kwanza, lakini namna ambavyo wachezaji wa kipindi cha kwanza, namna ambavyo wamecheza, hawakucheza vibaya sana, kitu ambacho kilikuwa kinanifanya niamini kuwa bado kuna kitu cha ziada ambacho anatakiwa kukifanya. Kitu pekee ambacho nimekiona, nadhani kuna mabadiliko ambayo amekuja kubadili kile ambacho tulikiona kipindi cha kwanza. Wanaingia kina Debora Fernandes Mavambo, wachezaji ambao tayari ni kama namna ambavyo wanaingia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaingia kama wachezaji wapya, lakini kwa kiwango ambacho wamekionyesha ni kama wana misimu miwili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpongeze kocha pamoja na technical lake kwa namna ambavyo nimewatazama. Angalia wachezaji wametoka, yani umetoka kwenye mchezo lakini bado unatakiwa kwenda kufanya mazoezi. Wametoka kina Mzamiru, kina Fabrice Ngoma, kina Awesu Awesu, lakini bado kocha wa viungo akawahitaji kuendelea kufanya homework. Maana yake kuna kitu anakitaka zaidi kutoka kwa wachezaji wake. Unaona wachezaji namna ambavyo wamejitoa. Mchezaji kama Awesu Awesu kwangu mimi nadhani miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka kwenye ligi ya NBC Premier League, Awesu Awesu anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesajiliwa kwa msimu huu.
Moja ya sehemu kubwa ambayo
Nataka uzungumze kidogo kuhusiana na pressing ya Simba. Wameonekana kwa muda mrefu, kitu ambacho hakijaonekana kwa muda mrefu. Wameonekana kwa kipindi kirefu uwanjani wakipoteza mpira wanakaba wote kwa pamoja, wanarudi wote kwa pamoja. Hii kitaalamu inasababishwa na nini hasa?
Yes. Kwanza ni utayari wa wachezaji kutekeleza mbinu za kocha kile ambacho anakitaka, lakini pia ni staili ya kocha namna ambavyo anataka timu yake icheze. Na kwenye mpira wa kisayansi, kwa maana mpira wa kisasa hivi sasa hutaki kumtegemea mchezaji mmoja kwenye majukumu aidha ya kukaba ama kushambulia. Unatakiwa kuwa na timu ambayo inashambulia kwa pamoja na kujilinda kwa pamoja, kitu ambacho kwa msimu uliopita kwa Wekundu wa Msimbazi hakikuwepo, lakini unaona kocha ambaye amekuja hivi sasa ameleta iko kitu, lakini pia inasababishwa na ubora wa wachezaji ambao nao, kwa sababu kwa msimu uliopita si kama Simba hawakuwa wanataka kucheza hivi, lakini wakati mwingine walilazimika kucheza ndivyo sivyo kutokana na sifa za wachezaji ambao wanao. Kwa hiyo miongoni mwa makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni, namuona huyu kocha ni mmoja kati ya kocha ambao anakwenda kuendana na falsafa ya Simba ambayo amekuwa akiitumia, kwa sababu ili uwe na timu bora, kwanza unatakiwa kuwa na wachezaji wazuri, lakini pia uwe na kocha ambaye anaendana na falsafa ambayo unaitumia. Kwa asilimia kubwa kwa msimu huu Simba ameleta wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya klabu, lakini pia wameleta kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu, kwa maana ya lile pila biliani ndo kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu. Hiyo kitu haiji kwa bahati mbaya, wanatakiwa kufanya maandalizi makubwa, aidha kuanzia nje ya uwanja, kwa maana kuleta wachezaji ambao watakupa hicho kitu ambacho nakitaka, na huyo kocha ambaye ana sifa za kutumia huo mfumo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kuna kitu cha ziada ambacho bado unawadai wachezaji wa Simba kwa mechi ya leo, namna ambavyo umewatazama, na nadhani kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba huenda itaenda kutoa majibu zaidi kutokana na hiki ambacho tumekiona, lakini kile ambacho tulikuona kwa wachezaji wa Young Africans.
Tofauti ya double pivot mbili, mwalimu alianza na Fabrice Luamba Ngoma na Mzamiru Yassin Selemba, wakafanywa mabadiliko. Game changer wakaja kuwa Deborah Fernandes Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Unahisi tofauti ya wachezaji hawa wanne ni ipi hasa? Mwalimu ana chaguo lipi hasa la kuweza kuanza nalo katika approaching game zake?
Kwanza nadhani itategemeana na mpinzani ambaye anakwenda kukabiliana naye.
Kwa namna ambavyo nimeitazama double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, kama unakwenda kucheza na hizi timu za madaraja ya kati, hutaki kutumia nguvu kubwa sana, unaweza kuwaweka hao wachezaji na akakupa kitu ambacho unakihitaji, kwa sababu hata kile ambacho tumekiona kipindi cha kwanza kwangu mimi bado kiliendelea kuwa ni kitu kizuri kwa sababu walikuwa wanatekeleza majukumu namna ambavyo inapaswa. Kitu pekee ambacho walikikosa ni namna gani ambavyo walikuwa wanatengeneza muunganiko pale ambapo wanakwenda kushambulia, jambo ambalo huwezi kuwalaumu kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji ni wapya, bado hakuna maelewano, lakini pia bado hakuna kila mchezaji anatakiwa kusoma tabia za mchezaji mwenzie. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimeona, nadhani mechi ijayo kocha atakuwa na machaguo sahihi kutokana na kikosi ambacho tumekiona kipindi cha kwanza, kile kitu ambacho amekitoa na kikosi ambacho tumekiona kipindi cha pili na kile ambacho amekiofa. Ukiangalia kipindi cha pili nadhani wachezaji waliamka zaidi. Unaona kina Debora Fernandes Mavambo, lakini pia kijana Edwin Balua, unaona kuna kitu cha ziada ambacho amekuja kukitoa kipindi cha pili, jambo ambalo linazidi kutia hamasa ama imani kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakikikosa hiki kitu kwa muda mrefu. Timu ya Simba kwa msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa inacheza zaidi kipindi cha kwanza inacheza tofauti na kipindi cha pili, lakini tumeona leo namna ambavyo kocha ameanza timu ya kipindi cha kwanza imecheza tofauti na kipindi cha pili. Kwa hiyo nadhani kuna jambo ama kuna kitu bado anaendelea kukitafuta kutokana na wachezaji wake namna ambavyo walivyo.
Ili moja ya sehemu ambayo Simba walikuwa wana struggle kwa kiasi kikubwa msimu ambao umemalizika ni kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, lakini tumemwona Steven Desse Mukwala ambaye ameingia. Lakini sehemu nyingine ambayo walikuwa wanahangaika nao kwa kiasi kikubwa na kuwapa mateso ni kwenye eneo la safu yao ya ulinzi. Kwa ukiangalia kwenye kila mechi walikuwa wana uwezo wa kuruhusu goli moja. Simba ya msimu huu kwa namna ambavyo umeiangalia kwa mechi hii moja, nini ambacho umekiona, nini ambacho unakitarajia kukiona kwa Simba ya msimu huu?
Kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezeka hususan kwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Kuna hali fulani ya kujiamini imeongezeka, lakini nadhani pia kitu ambacho wanakipata kutoka kwa kocha wa sasa hivi kinawatia shauku ya wao kuendelea kufanya vizuri, lakini wanajua kuna wachezaji ambao wameingia msimu huu, maana yake kama hutofanya vizuri itakuwa ni ngumu kupata nafasi kwa kocha. Kwa hiyo wanajaribu kuonyesha kitu cha ziada ambacho kitawafanya waendelee kubaki kwenye kile kikosi cha kwanza. Unaona Kelvin Kijili baada ya kutoka Shomari Kapombe kwenye nafasi ya Zimbwe Junior baada ya kutoka mabeki wa kati Che Malone pamoja na mwenzie baada ya kutoka kina Ibrahim Mohamed wamekwenda kutoa kitu kile kile ambacho tulikiona kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ubora wa wachezaji ama idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuja hivi sasa unakwenda kuongeza ushindani kwenye nafasi ambazo wanacheza wao wachezaji wote, lakini pia kuna kitu ambacho kinaongezeka siku baada ya siku kwa sababu kwa msimu uliopita namna ambavyo timu ilikuwa inacheza ni tofauti na hivi sasa. Wamekuwa wakicheza kwa hali ya umoja, kwa maana wanacheza kitimu zaidi. Kwa muda mfupi ambao wameupata, wameendelea kuonyesha kitu ambacho kilikosekana msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani matarajio ni makubwa zaidi kwa mashabiki wa Simba, na kuna kitu ambacho kocha pamoja na technical lake la ufundi pamoja na wachezaji wanatakiwa kukifanya kitu cha ziada ili kuendelea kujenga imani kwa mashabiki na kuwafanya mashabiki waendelee kujitokeza uwanjani, kwa sababu shauku ama kitu kinachofanya wachezaji mashabiki wajitokeze uwanjani ni namna ambavyo utakuwa una perform kwenye mechi zako. Kwa hiyo kwangu mimi ni watakie kila la heri wachezaji wote ambao wamesajiliwa, na kwangu mimi nina imani kuna wachezaji wanakwenda kufanya makubwa tofauti na wale ambao walisajiliwa msimu uliopita.
Shukrani.
Asante.